Timing kwa CCM is not an accident. Timing daima inatumika ili kuwaondoa kwenye mjadala, ili kuleta jambo jingine ambalo watu mtaanza kulijadili, msahau yale mliokuwa mnayafanya, muende kujadili ya kwao. Na wakishaanza kuwahamisha kutoka ya kwenu kwenda kwenye ya kwao, maana yake mtaanza acha kufanya mikakati. Kama mlikuwa mmeshafikia kwenye hatua ya fundraising, mtaacha kwanza fundraising, muda mwingi utapelekwa kwenye hasira kwa ajili ya kuingia Makonda. Mtaanza kujadili yale ya nyuma ya Makonda ambayo leo wala hayatusaidii tena, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba hii ni strategy ambayo kwa CCM tumezoea, ni mambo ya kawaida. After all, Makonda haji kutufanyia sisi kazi, anafanya kazi na CCM. Makonda anaweza kutuumiza sisi, tutengeneze namna ya kuwapanga watu wetu ili watu wetu wasije wakaumizwa na mbinu zile za kina Makonda. Kwa hiyo kama tutamsema jina la Makonda ni katika utekelezaji, katika utengenezaji wa mikakati yetu. Katika utengenezaji wa mikakati yetu tunaweza kuwataja wote, Samia tutamtaja, Makonda tutataja, lakini ni katika utengenezaji wa mikakati yetu, wali hatutakuwa tunajadili azimio la halmashauri kuu ya CCM ambayo linaletwa katika timing muhimu sana. Wamesubiri takriban wiki mbili kabla ya maandamano, wamesubiri siku chache tu kabla ya tarehe 25, alafu wanadondosha libomu wakijua kwamba sisi tuna tabia ya kuhamahama kutoka ajenda moja kwenda ajenda nyingine. Ni strategy za mapambano. Makonda tunamjua, wengine Makonda tulishapambana naye, wengine tunajua mambo ambayo ya ndani kabisa ambayo mengine wala hayako kwenye public domain. Lakini mimi ananihusu nini? Makonda si ni katibu mwenezi? Katibu mwenezi kama mimi sitapokea anachoeneza kinanidhuru nini? Kama akija kwenye eneo langu, wananchi wangu nimewahamasisha vizuri, wale wa kwangu hawaendi mkutano wake, atawapata wapi? Kama anakwenda kwenye kijiji kile cha mbali kabisa kule Mtwara, mimi nimefanya kazi ya kuhamasisha kwa njia yoyote ile, iwe ni maandamano, iwe ni njia gani ile, kuwaleta Watanzania pamoja. Hivi atapenetrate vipi huyu Makonda wakati leo Tanzania iko kwenye hali mbaya? Wananchi hawa ambao wanajua wameumizwa na gharama za maisha, hata angekuja Makonda leo kueleza kwamba CCM ni nzuri, ana lugha gani ya kubadilisha? Kama ana uwezo wa kufanya miujiza akabadilisha Makonda, bei ya chakula ikashuka, basi na mimi nitamuunga Makonda kesho. Kama anaweza akabadilisha dawa zikapatikana kesho hospitalini, basi na mimi nitaingia kwenda kumuunga mkono. Lakini vinginevyo mimi naiona ni propaganda, na kwa sababu hiyo sioni kama ni swala ambalo linaweza kutudivert sana na tukawapa advantage kwamba yes, angalau kwa masaa 10 wakafurahi kwamba tunaanza kujadili ajenda za kwao badala ya ajenda za kwetu. Toka mwanzo kabisa mwezi Juni, mwezi Julai tuliwaambia HGA ambayo tuliambiwa zitasainiwa. Leo mmeshuhudia zimesainiwa HGA 3. Mnachotajiwa ni kwamba HGA zimesainiwa na zimesainiwa na DP World na TPA. Lakini kumbukeni tuliwaambia moja ya kelele zetu ni ubovu wa sheria au ubovu wa iga, kwamba je, Tanzania itanufaikaje? Hivi leo nikiwauliza hapa sasa, baada ya kumsikiliza na kushuhudia lile tukio, nikiwauliza hivi HGA hiyo iliyosainiwa, mnajua kwamba ajira ngapi zimetengenezwa na ngapi zitahamia Tanzania? Kwa maana ya kwamba kuna Watanzania wamepewa hizo kazi kupitia hizo HGA 3 na sasa wataenda kutekeleza. Lakini tulishawajulisha toka mwanzo kwamba kifungu cha HGA kinachozungumzia HGA kinasema HGA yenyewe, mikataba hiyo midogo midogo itasainiwa au na makampuni ya Dubai, ambayo ndio kitu kilichofanyika leo, ni Dubai ndio imesaini. Kwa hiyo ni makampuni ya Dubai, kwa maana ya kwamba Watanzania Hatutegemei kuna kampuni yoyote ya Kitanzania hapo itapata biashara, lakini hata kama ipo ni zile ambazo zimepitishwa na DP World. Kwa hiyo kwangu mimi wamezidi kuwasha kumwaga petroli kwenye moto ulio tayari mkali, kutuonyesha kwamba kumbe yale tuliyoyasema ya HGA na ya IGA na HGA ni ya kweli. Usiri tumeuona leo kwa sababu hakuna kitu kilichowekwa hadharani. Tulichoshuhudia ni usaini, uwekaji wa usaini. Kilichosainiwa hakuna hata mmoja kati yetu anaweza kutuambia kilichosainiwa ni hivi, kwa maana ya ajira zitakuwa ngapi. Mimi sijui kama kuna mtu anayejua mtekelezaji halisi wa hizo shughuli za bandari ya Dar es Salaam. Sijui ni nani ameambiwa, jambo ambalo linarudi kutushuhudia kwamba mkataba ni mbovu. Bado nikiuliza fedha kiasi gani, leo tumetajiwa jumla kwa siku, kwa nadhani kwa miaka imetajwa kwa mara ya kwanza, miaka hiyo imetajwa ya SGA, lakini hiyo ni SGA. SGA inafuta mkataba ambao hauna mwisho wa IGA. Itakuwa ni upumbavu kuamini kwamba leo kwa sababu tumeambiwa kile kipengele kimoja kina miaka kadhaa kwamba inahalalisha sasa kwamba IGA yenyewe itakuwa miaka 20, kwa sababu hiyo kampuni moja itakuwa inafanya kitu kimoja, lakini nyingine zitakuwa zinaendelea kufanyika kwa ratiba zao, kwa utaratibu wao, kwa sababu hata ndani ya IHGA iliyosainiwa leo huwezi kujua Watanzania wangapi, kampuni ngapi za Tanzania, fedha zilizotajwa zote sijui kama zitaingia pale, lakini wala hawajachambua. Kwa mfano tunajua milioni 400, milioni 400 nadhani na 50 za World Bank tulizokopa miaka mitatu iliyopita. Je, ni eneo hilo hilo au ni eneo tofauti? Nani ameona maeneo yanayoenda kuwekezwa? Yote hayo kama ambavyo HGA miaka yote imekuwa ikisainiwa. HGA ni usiri. HGA ni kati ya serikali na yule anayewekeza. Ni kwa sababu Watanzania hatukupiga kelele miaka yote tukanyamaza na wakapata nafasi, na Samia anafikiria kazi ni ile ile ya huko nyuma. Kumbe leo Tanzania imebadilika. Watanzania wa leo tutapiga kelele na hiyo HGA wataitapika, kwa sababu Watanzania leo tunajielewa na tunajua rasilimali zetu, hatuwezi kukaa kimya. Mimi naona kwa very clearly kwamba yale yote ambayo tuliyasema, yale yote ambayo tuliyapinga, yale ndiyo yamethibitishwa. Namna gani sasa ili kuendelea kuchochea hasira ya Watanzania ni kupeleka sasa kwenye grupu yetu ya Sauti ya Watanzania, badala ya kumjadili Makonda, tuendelee kuona leo tumejifunza nini, tuanishe tuliojifunza leo kwenye wekaji wa saini na yale tuliyosema huko nyuma wakati wa IGA. Je, tumethibitisha kwa kiasi gani kwamba yale tuliyosema ni kweli, ni sahihi? Kwa hiyo IGA haitekelezeki, kwa hiyo ni mkataba mbovu, kwa hiyo ni haufai, na kwa sababu haufai tumeona hata katika IGA ya leo. Haya ndio mambo ya msingi sisi kuyachukua.